Waziri wa Habari, Sanaa,Utamaduni na Michezo Anastazia Wambura ameuagiza uongozi wa mkoa wa Tanga kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za utamaduni, sanaa na michezo badala ya kuacha maeneo ya soka tu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Sanaa,utamaduni na michezo Anastazia Wambura akiwa katika ziara yake ya siku moja mkoani Tanga, lengo likiwa ni kujionea utendaji kazi unavyofanywa na watumishi wa wizara yake pamoja na mambo mengine. Kubwa zaidi analosisitizia ni utengaji wa maeneo kwa ajili ya shughuli za wanamichezo pamoja na wasanii.
Na kama hamjaweka maeneo kwa ajili ya sanaa, basi naomba na yenyewe yaingie, isiwe kwenye michezo tu. Na hata katika michezo isiwe soka, kwa sababu sasa hivi naona tunathamini soka zaidi kuliko michezo mingine, lakini nimeona hapa kuna michezo ya aina nyingi ambayo inahitaji maeneo ya kufanyia michezo.
Oscar Senga na Kasim Kisauji wakaelezea kuhusu kushuka kwa timu za Coastal Union pamoja na African Sports katika msimamo wa ligi kuu.
Tuna jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba timu inarejea ligi kuu ya Vodacom. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba mikakati hiyo tumeshaianza na tumeanza maandalizi mapema na tunatarajia kucheza mechi kadhaa za kirafiki kabla msimu wa ligi ya kwanza hujaanza.
Watu wengi wanafikiri mkishaingia katika Vodacom ligi hii inakuwa nyepesi kwenu. Vodacom wanatoa milioni 80 tu. Azam anatoa milioni 120 au milioni moja, mia moja, kwa maana ya milioni 180. Hizi ni pesa kidogo sana katika kuendesha mchezo kwa mwaka mzima.
Nikiripoti kutoka Tanga ni mwanamichezo wako Betha Mwambela wa TBC.